Kitendawili cha umiliki wa ardhi katika kaunti ya Lamu kilionekana kuteguliwa siku ya Alhamisi, Rais Uhuru Kenyatta alipomwagiza waziri wa ardhi Charity Ngilu na tume ya ardhi nchini kufutilia mbali hati miliki za kampuni 22 za kibinafsi zinazodaiwa kumiliki ekari 476,000 ambazo ni asilimia 70 ya ardhi katika kaunti hiyo. Lakini tume ya ardhi inasema agizo la rais haliwezi kutekelezwa mara moja, kwani sharti uchunguzi wa kina ufanywe ili kubaini ni vipi wamiliki hao walivyojitwalia vipande hivyo vya ardhi.
If the commission finds that the title was acquired in an unlawful manner, the commission shall direct the registrar to revoke the title. That's why you cannot just revoke like that. Okay, if we find it is unlawful. Lawful, it means no legal process or the legal process was interfered with.
Msimamo wa Swazuri ukionekana kuhitilafiana na ule wa Ngilu ambaye ameagiza kufungwa kwa afisi za ardhi katika eneo la Pwani ili kupiga darubini swala la umiliki wa ardhi ambalo limesalia donda ndugu kwa miaka na vikaka.
As we know our lane, we follow our lane. Let the ministry follow its lane.
Na baadhi ya kampuni na watu binafsi waliojumuishwa kwenye orodha ya wale wanaodaiwa kuwa wanyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Lamu wakijitokeza.
I don't speak Swahili very well. I understand Swahili, but I don't speak.
Lars Jonas Gek ambaye pamoja na mshirika wake wa kibiashara Timothy Njuguna Kuria wanamiliki kampuni ya Brick Investment Limited anadaiwa kujitolea ekari 40,000 za ardhi huko Lamu, dai analokanusha na kuelezea ghadhabu yake kwa kuhusishwa na unyakuzi wa ardhi.
I own 2.2 acres in Ngong. That I can insist on. I don't own anything else.
Kampuni ya Peo pia ilijitokeza na kukiri kumiliki angalau ekari 5,400 katika kaunti ya Lamu. Hata hivyo, wakurugenzi wa kampuni hiyo, miongoni mwao Naomi Sidi na Maimuna Mwidau, wanasema ardhi wanaomiliki waliipata kwa njia halali mwaka huu na sio kati ya mwaka 2011 na 2012 kama inavyodaiwa na Wizara ya Ardhi.
The bottom line is that we did not grab our Shella Ranch. We bought it. We bought it from the owners, the original directors, and due diligence was done to purchase this farm.
None of us are grabbers. None of us had been allotted this particular land.
Na agizo la rais la kupigwa marufuku kwa hati miliki za ardhi inayodaiwa kunyakuliwa huko Lamu limeibua hisia mseto. Seneta wa Siaya James Orengo, aliyekuwa waziri wa ardhi wakati unyakuzi huo wa ekari nusu milioni ulipodaiwa kutekelezwa, anasema yeye ni msafi kama pamba licha ya viongozi wa Jubilee kushinikiza atiwe mbaroni na kufunguliwa mashtaka.
And I'm telling the Land Commission that Orengo is prepared to work with you. And if you need me anytime, I'm prepared. And to give you all the facts, not about one land, but every piece of land in Kenya. Because land grabbing started in 1902.
Kinara wa CORD Raila Odinga akizidi kusisitiza Rais Kenyatta hana uwezo wa kikatiba kutoa maagizo kuhusu ardhi, msimamo ambao umezua cheche za kisiasa kutoka kwa naibu wa rais William Ruto.
Hawa watu wamekuwa wakitukana watu wengine na kunyoshea hawa vidole ati hawa ni wezi wa mashamba. Sasa wao wenyewe sio wezi, hawa wenyewe sijui ni magaidi ya kuiba mashamba.
Mwizi hana chama, mwizi hana dini, mwizi hana kabila, mwizi ni mwizi. And anybody who is defending thieves is a thief.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.